A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Yasin. Ikhwani fillah, leo tunaanza sura ambayo kwamba inaitwa Suratu Yasin, yani chapter cha Yasin. Tulieleza maana sura ni kama kumaanisha tunaanza chapter cha Yasin. Sura hii ni Makia, yani Makia ni sura iliyoteremka katika mji wa Maka kwanza. Madania ni sura iliyoteremka katika mji wa Madina. Lakini eka kwa akili yako na fikra yako, ukisikia Madania ujue ni sura ambazo kwamba zimeteremka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, yani baada ya hijra. Kwanza ikiwa ni Makia, basi ujue ni sura ambazo kwamba baadhi yao za hizo sura zimeteremka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hajagura kutoka Maka. Hilo la kwanza yafaule kwa akili. Pili, ukisikia sura ni Makia na nyingine ni Madania, jua hii sura inayoitwa Makia ni sura iliyoteremka, lengo kuu linazungumzia uluhiyya, uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wahdaniya, au upweke wake, kuwa yeye ni mmoja, kwa sababu Maka ilikuwa ni mji wa Makureishi. Makureishi walikuwa wanaabudu vitu vingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia ni Madania, pointi ya pili, jua kuwa hii sura muhimu wake sana inazungumza kuhusu watu wanaoitwa wanafiki, yani Waislamu waliodhihirisha imani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini wengine, lakini wakaficha ukafiri kwa ndani. Na tena baadaye ukisikia Madania ujue ni sura ambayo kwamba inazungumzia sana kuhusu watu wanaitwa Ahlul Kitab, waliopewa vitabu vilivyotangulia kama Taurati, Injili. Hawa Mayahudi na Manaswara walikuwa sana wakiishi upande wa Madina. Hiyo ni faida ambayo kwamba yafaa wewe msikilizaji uichukue. Sura hii Yasin imeteremka Maka na aya zake ni aya 83. Katika kufikiria aya zake zilizoteremshwa, na moja katika hikma ya aya 83 tuweza tukaipigia hesabu ni kama muda ambao kwamba Mwenyezi Mungu alipoteremsha Qur'ani tarehe 27 ndani ya mwezi wa Ramadhani, alisema ni khairu min alfi shahr. Ile Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Wanahesabu wakapiga hesabu wakagundua ya kuwa 1000 miezi ukipiga kwa miaka inaingiana sawa sawa, izidi au ipungue kidogo na miaka 83, ambapo kwamba ni equivalent na hii ayati za suratu Yasin wal Qur'anil Hakim. Yasin ni sura mojawapo ambapo kwamba ina tartibu. Tartib sio tajwid. Kila sura lazima iwe na tajwid, yani kila aya katika Qur'ani lazima isome na hukumu ya tajwid, ile inaitwa hukumu. Ukisikia tartib ni zile sehemu za kusimama, sehemu hufai kusimama, sehemu unafaa kusimama pamoja, hufai kusimama kwa kwanza ama wa pili. Kwa mfano, ala sabil mithal, ukifungua Qur'ani ukiwa unasoma ndani ya Qur'ani utaona kuna vijiherufi vidogo vidogo vimeandikwa ndani, kama kijilamu kidogo au sini kidogo kimeandikwa katika zile zile aya, lakini imeandikwa ndani, zile ndo taratibu. Yaani kukiwa na lamu ile, huwa pale mahali umekatazwa wewe kusimama, ni kama traffic light. Yaani usisimame pale mahali, wewe pita, ni green light ile umepigiwa, pita. Ukisimama umefanya makosa, bimaana umebadilisha maana katika ile aya. Ama mfano waweza kusikia kuchukua Qur'ani ukaiangalia ndani, ukaiona ndani ya Qur'ani kuwa kuna vidoti vitatu kama pyramid, vidoti vitatu, na vidoti vitatu vikija vinakuja mara mbili hapo hapo, alafu mbele yake kuna vidoti vitatu. Huwa hivi vidoti vitatu ni taratibu, mpangilio wa ile aya Ukisimama moja hufai mahali pengine usimame, hapa uendelee. Sasa ima wewe ni chaguo lako, usimame kwa vile vidoti vitatu vya kwanza au vile vidoti vitatu vya pili. Hizi ndio zaitwa at-tartib, na hii suratu Yasin tartibu yake ina tartibu takriban 32 katika sura yote mzima. Miongoni mwa fadhila za suratu Yasin, miongoni mwayo katika tafsiri ya Ibn Kathir kuna ahadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qaraa Yasin fi lailatin asbaha maghfuran lah. Au katika riwaya nyingine Abu Huraira anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man qaraa Yasin fi lailatin wa Hamim, yani suratu ad-Dukhani, ghufira lah, asbaha wa qad ghufira lah. Hii ni katika fadhila za sura ya Yasin. Abu Huraira ambaye kwamba ni sahaba mashuhuri aliyopokea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isnadi yake ni sahihi, iko kwa Daudi na An-Nisai, anasema ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuisoma hii suratu Yasin katika usiku ndio alale, basi atakuwa atapambuzukiwa, yani atakuwa asubuhi ameamka, Mungu amemsamehe madhambi yake yote. Hakutaja Mtume kuwa atasamehewa madhambi ya usiku wala mchana, bali amesema ghufira la, atasamehewa. Na ikaongezeka katika hii riwaya ya Abu Huraira ya kuwa ukisoma suratu Yasin na suratu Dukhan Hamim, fahamu utakuwa umesamehewa. Tuje katika hii pointi ya ghufira la, umesamehewa. Automatic Mungu humpa mwanadamu freedom ya kufikiria. Ndio ikawa maneno ya Mungu ikiwa ni Biblia, sisemi kama Biblia ni kitabu cha Mungu au cha Mungu, lakini nachukulia kwa ibara hapo kwamba mnatambua nyinyi wanaonisikiliza, ikiwa ni Injili, ikiwa ni Zaburi, ikiwa ni Qur'ani, maneno ya Mungu siku yoyote ni maneno ya hekima. Maneno ya hekima huwa ni maneno ya mafumbo, lakini kila karne ikisonga kuendelea mbele, hekima inapotea, kama vile elimu inapotea. Karne yetu sisi hakuna hekima. Ndio utaona makhutabai na watu wanaosimama kuwazungumzia nyinyi, huwa tunazungumza uwazi wa jambo, hatufichi jambo. Naweza ukamsikia shekhe mwingine yomponda shekhe mwenzake, basi haifai kuzungumza namna hiyo, yafaa ufiche, uzungumze kimafumbo. La, vijana wa siku hizi na karne ya siku hizi hawataki mafumbo, hawaelewi mafumbo. Ndio ona kina Diamond na wale wasanii wengine wakiimba nyimbo huweka wazi yale matusi, na ndio furaha kwa generation ya sasa hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hutuma watu kulingana na ile generation yao. Kwa mfano, mawalii wa wazee wetu walikuwa wapole na hekima, kama vile madhalim au wachawi wa wakati wao walikuwa na busara. Wazee wa zamani walikuwa wakitumia majini yao kihekima, ndio ni mushirikina, lakini walikuwa hawapigi kelele wakafurahia wakacheka wakafanya uwazi ile jambo. Ndio wale mawalii waliotumwa wakati wao wakawa ni wa busara. Walii wa generation hii yetu wa karne yetu watakuwa kama vile nyinyi mlivyo wapotefu, watawaambia wazi, watawatukana, watafanyia popote, nao ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana vile nyinyi mlivyo. Na ndiyo kanuni ya serikali yoyote. Mkiletewa polisi mkiamsikii, mnaletewa JSU. Mkiletewa JSU mkiamsikii, mnaletewa jeshi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hivyo alivyo. Kwa hivyo umepatiwa freedom katika Qur'an, ukisikia maneno ya Mungu na Mtume uyafikirie kivyako. Kila mtu ana fikra na thought ya upande wake. Kwa mfano, hii hadithi imekuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kuisoma Yasini usiku akalala, asubuhi upambazukiwa akiwa amesamehewa dhambi. Sasa mimi katika fikra yangu nimechukua hii ghufira la, kusamehewa dhambi vipi? Mtu hawezi kusamehewa dhambi mpaka afanye nini? Aombe msamaha. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukisoma suratu Yasini ukilala ukiamka utakuwa umefanyia? Kwani umesoma umeleta istighfari wewe? Mtume hakukosea. Ukileta fikiri yako utaona sawa, ni kweli Mtume amemaanisha hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Hasamei mtu kwa kuleta istighfari kusema astaghfirullah, bali kuna mambo mengi ukiyafanya unasamehewa dhambi automatic. Kwa mfano, ukifanya jema lolote, ukifanya jema lolote huwa linasamehe ile dhambi uliyofanya. Mfano ni Suratu Yasin. Katika aya katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema innal hasanati yudhhibna sayiati dhalika dhikra lidhakirin. Ukifanya ovu alafu ukatanguliza jema, lile jema ufuta lile ovu. Bimaana wewe umesoma Yasin, baada ya kusoma Yasin ukalala, ufuata nini? Ovu. Kwa hivyo ile Yasin ni jema, linafuta madhambi yaliyoko nyuma yake. Hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendelea. Pointi ya pili, tukija na hiyo kufira la kusamewa, tunaleta katika mada ya istighfari. Istighfari maana yake nini? Ukiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, yani ukafanya jambo kwa Mungu akusamehe dhambi lako, Mungu akusamehe tu dhambi, kuna zawadi zaidi yake anakupa baada ya kusamehewa dhambi. Fahamu? Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam alipokuwa na watu wake, watu wake walifanya israfu katika madhambi. Ikafika muda Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam akawaambia watu wake, basi jamani, msifanye hata ibada wala msinifuate mimi. Nabii Allah Nuh ni yule mtume aliyoketi miaka 1000 kupungua miaka 50, na alipata watu wa 50 katika miaka 1000, miaka 950. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ndio kanuni yetu sisi madai, usichoke kusema hidaya ni ya Mungu. Mefikisha ule ujumbe na liregelee kama vile Suratul Fatiha turejelea kila swala kwa kila rakaa, rejelea hayo maneno, mwache mtu aseme, apasuke, afure, we lako balagh, fikisha tu wewe. Ndio Nuhu alikuwa hivyo mpaka akamwambia mwisho, basi msinifuate wala msisikize, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Semeni tu astaghfirullah, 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 kana ghaffara, Mungu atasamehe. Sasa ukisema Mungu atakusamehe, hawa muovu huo ni mjeuri. Mtu yoyote muovu huo ni mjeuri. Hata sisi tukiwa ovu, ukiniambia usifanye hivi, huwa nakujibu lingine. Hujasikia mtu akaambia bana twende tukaswali, akakujibu nini? Kaswali wewe uingie peponi, tuache sisi tuingie motoni, tena na ubani tukajifukize huko mbele. Ni wanadamu sisi watu, kwa hivyo tunazungumza. Kwa hivyo mtu yoyote akiwa katika uovu, ukimkumbusha wema, usitarajie wema, wala usitarajie jambo zuri, tarajia baya. Sasa hawa watu wa Nuhu walijiuliza, kwa nini Nuhu tuombe msamaha? Tukiomba msamaha ndio faida gani? Akasema Mungu tusamee, atatupatia nini Mungu? Kuna watu hapa taishi nao hawafungi, si Ramadhani ya kwanza, si Ramadhani ya mwisho, si Ramadhani zote taishi nao. Na ukimwambia baba bora ufunge, wajua ajabu anakupa. Mimi ninafunga miaka mingi sijaona faida ya kufunga. Alafu huyo huyo kuna watu akifa leo utaona majustadhi na watu jamaa, tukamsalie, tukamfungie. Tumsalie nini na mtu alikuwa jeuri basi? Na hiyo ndio kanuni yangu mimi. Kila mchawi atakayekufa simswalii. Tukiwa hai tuishini. Ukiwa mgonjwa nitakuangalia, ukitaka msaada nitakusaidia, ikiwa na uwezo, lakini siku roho zitatoka, hata kama ni jirani yangu, ndugu yangu, siji kukuswalia. Hiyo ni kanuni yangu. Mungu ashanipa kanuni hiyo. Kwa sababu inqata amalu, yani mtu akujibu hivyo ujeuri huo, na yuko katika saumu na yuala, kisha hali chakula, ni maskini fukara, hana hata chakula, yochunga mgoka ya kukopa labda ama shilingi 50, alafu ya kujibu hivyo, huyo mtu ataka nini? Sasa hawa ni watu kama Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, walimjibu Nuhu hivyo. Sasa Nuhu akamwambia istighfari ina mambo mengi. Moja katika istighfari, yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin waj'al lakum jannatin waj'al lakum anara. Moja katika fadhila za kuomba msamaha au ukafanya jema ili lisamee ovu lako, usifikiri ni basi. Katika hiyo msamaha Mungu anakupatia riziki na mali, na ndiyo siri ya suratu Yasin. Wanachuoni walikuja wakaketi wakasema, mwenye kuketi kikao kimoja akaisoma suratu hii Yasin mara 41, anachotaka Mungu anampa kiomba hapo hapo, Wataka mali, Mungu atakupa. Na ni mujarrab, watu washafanya. Ni mujarrab, ni mujarrab kabisa. La wewe wataka kazi, kwenda kutafuta kazi, keti piga Yasin hata kama ni tatu. Wallahi wa Rahmani, ukienda uregeshi nyuma. Ni mujarrab. Nini hikma ya Mtume aliposema ukiswali, ukisoma suratu Yasin usiku ukalala, ghufira la. Sasa usiongoje uamue hii Yasin yafungwa miftah, nenda katika kile kilima cha ghufira la. Fahamu? Suratu Yasin imeteremshwa Maka. Maka mahali palikuwa na mushrikuna wakiabudu masanamu ya mbao, wakiabudu masanamu wachukua tende, wakitengeza tende, wakiabudu masanamu chungu mzima. Sasa iangalie hii suratu Yasin kwa ufupi vile ilivyokuja maana yake. Hawa watu wa Maka walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kumkataa wakamudhi, na ni kwao nyumbani, alizaliwa pale, alilelewa pale. Mwisho Mtume akaamua aondoke kwa sababu ya maudhi, na hakuna kitu kinamtorosha mtu kwao. Afadhali vita vimtoroshi mtu kwao, lakini maudhi ni kitu ambacho kwamba ni normal thing. Kama mimi niyo naja kwako hapo shekhe, kila siku kijapo na kutemea mate, na kutemea kohozi, na kutemea makamasi, ni kitu ambacho kwamba ni kitu simple, lakini kinakuudhi rohoni. Na udhia ndiyo mbaya, na udhia ni kitu Mungu hakiondoshi. Kuna vitu katika wanadamu Mungu ataka wewe mwanadamu viondoshe mwenyewe. Ndio pale Allah akasema wa in tattaqu wa tasbiru la yadhurrukum kaiduhum shay'an illa adha, illa adha. Yale makaidi magonjwa ukimkopa Mwenyezi Mungu na ukisubiri katika mambo yao hayakudhuru wewe, lakini ule udhia wewe mwenyewe ndio unataka ujue namna gani utauondosha. Sasa hawa watu wa Makureishi, ilipokuja hii sura katika taratibu ya kuteremsha sura Yasin kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni sura ya 41 kama sikosei, katika mpangilio, katika kuandikwa katika msahafu wa Uthmania, hii sura imepangwa ni sura ya 63. Yaani ukihesabu kuanzia Alif Lam Mim Bakara kuja hivi ni sura ya 63. Lakini katika kuteremshwa na Jibril ni sura ya